Baba ni brother. Ni mtu ambaye mmehang up naye sana, mmefanya vitu vingi. Of course nilifanya naye interview akasema amekusupport sana, akasema amekusupport sana kwenye show zako. Amekuja ameperform sana bure Ibrah. This time anaongea in negative. Kwa upande wenu iko vipi?
Mimi nachoamini ni family na ni bro kama mabro wengine ambao nishawahi kukutana nao katika maisha yangu. Umenielewa? Huenda kuna vitu alishawahi kuniambia hapa kunishauri kufanya mimi nikafika hapa nilipofika. Mimi namchukulia kama brother na nashukuru kwa kitu chochote ambacho amekifanya katika upande wangu. Yes. Kama ana matatizo labda na watu wengine, lakini mimi sina tatizo naye. Yes. Yeah.
Pengine kupitia H Baba, kwa sababu wewe umewakuta katika game, labda ni yapi unajifunza kwa hiki ambacho unakiona mlikuwa mko naye, sasa hivi yuko sehemu nyingine?
Anaongelea vibaya pia.
Yeah. Wewe kama Ibrah, kama mdogo wao, kuna yapi unachukua kwao?
Nachojifunza ni kwamba ni maisha na maisha yana vipindi vingi tofauti tofauti. Yes, so hicho ni kipindi cha yeye kuongea hivyo anavyojisikia kuongea. So ni kwake. Yes.
Ibrah, sorry kidogo la kizushi. Kuna siku moja nilikusikia ukifanya interview kuhusiana na kwamba soon unaweza ukawa umepata mtoto, na tulikuwa tunataka tulifahamu pia katika hilo.
Mtoto
Yeah, kulikuwa na ujauzito unaosemekana kwamba ukasema utakuja kuliweka wazi.
wa nani wewe?
Ulikuwa unafanya media ya Empire.
Sijui una ujauzito tena?
Labda anaongelea ile issue ya yule dada ambaye alisema
Hizi hata video za albamu yako still bado watu wanakudai video, Ibrah.
Okay. Bana, watu wangu wa nguvu, kama umechelewa basi ni sauti ya mtoto wa kwanza kutoka kwa ya kiume, KondeGang for everybody, chama la wana. Bana, the king of new school inafanya vizuri. Na so far tunaachia video moja moja, so kesho kutwa tu hapa kuna chupa lingine linatoka. So kaa tayari, nenda kaisikiliza sasa hivi, enjoy muziki mzuri. So big time. Love you so much.
Na energy sasa hivi imeongezeka mzee wangu. Tumekuwa na experience sana kufanya mziki mnene.
Mimi kikubwa namshukuru tu Mwenyezi Mungu kwa sababu sio kitu kidogo na ni hatua tu za ukuaji. Yes, namshukuru Mwenyezi Mungu. Yes. Hatujafanya show, tumekuja kuenjoy na wanangu wa Bagamoyo. Yes, siku tukifanya show kweli mtaiona show kweli zaidi. Yes.
Ibrah, umekuwa na experience sana kufanya mziki mnene. Ndo sababu ambayo imekufanya umekuwa mnyama zaidi alivyokuwa mwanzo.
Kikubwa ni mabadiliko tu kwa sababu msanii kila siku unavyokuwa unahitaji upate vitu vingine tofauti tofauti. Yes, nimekuwa lazima nifanye vitu tofauti. Yeah.
Okay, sawa. Pengine wewe ni miongoni mwa wasanii ambao wanapinga zana ya kuaminishwa kwamba mtu fulani ndio the best performer wa muda wote, akienda kuperform nje anapata sifa wa Nigeria bwana. Chukueni mfano msanii fulani, wewe ni miongoni mwa watu ambao wanaipinga hii kauli ikakutia hasira kwa na best performance.
Mimi nachoamini kila mtu anafanya kazi katika ubora wake na kila msanii anavyoperform ndo alivyojipanga kuperform. Yes.
Okay, sawa.
Yeah.
Kumekuwa kuna maandalizi tofauti tofauti kwenye kuperform. Kila mtu anafanya maandalizi yake. Kuna baadhi wanakuwa wanafanya mazoezi sana, lakini kuna baadhi wanakuwa kuna mambo wanafanya. Tulifanya interview na Manifongo, alisema kuna baadhi ya wasanii hutumia vitu fulani hivi, mambo fulani hivi ya upande wa pili ili kuvutia mashabiki. Wewe unaamini katika hilo?
Yaani vitu vya aina gani?
So mambo ya Uswahilini yani.
Yaani yapi? Uswahilini kuna vitu vingi, kuna vigodoro. Yaani yapi hayo?
Yaani wanatumia mitishamba.
Ibrah analeta utata.
Wanatumia
Ibrah analeta utata.
Ameniambia ni mambo ya Uswahilini. Uswahilini kuna vitu vingi.
mitishamba. Yaani
Uswahilini kuna vigodoro, Uswahilini kuna mambo ya
Ibrah analetea utata tu Ibrah.
Anyway,
wanasema wanatumia mitishamba ili kuvuta mashabiki. Hiyo ni hiyo Manifongo alisema
sasa mtishamba da unaotolea wapi?
Sasa unasafiri.
Dar es Salaam unaotolea wapi? Mimi sijasafiri, labda kuna wanaosafiri lakini mimi sijasafiri na sijui kuna kupatikana mtishamba Dar es Salaam.
ipo.
Labda kuongezea hapo, nini kinafanya Ibrah kuwa imara kwenye jukwaa?
Ni kwa sababu mimi ni Ibrah. Yes, na sifanani na mtu yoyote na hatotokea kufanana na mimi mtu yoyote yani.
okay.
Yes.
Ibrah, watu wengi walikuwa wanazungumza wewe na ndugu yetu hapa ambao ulikuwa wamemwachia maiki hamko sawa, lakini leo tumeona kwenye stage moja mmeperform pamoja. Tuiweke sawa, wewe na Kinata, kulikuwa na tatizo lolote?
Yani tambua kwanza Tanzania sio tu Kinata. Yani Tanzania hakuna msanii ambaye nina ugomvi naye, hakuna msanii ambaye nina bifu naye. Yes.
Ulikuwa unaiwekaje hiyo kauli sasa, kwa sababu ulikuwa unazungumzika sana hilo swala?
Sijawahi kuisikia popote. Yes, na sijawahi kuwa na matatizo kwa sababu ni ndugu yangu, family, yani ni sijui nikwambieje, lakini hakijawahi kutokea chochote ambacho kinaweza ikanifanya nikaongea vibaya au kupishana naye, sijawahi kupishana naye.
Kuna watu wanaamini pengine labda ugomvi unawapeleka pengine wasanii mbele kuzungumzwa sana kupitia mabifu ya hapa na pale. Kwako wewe umesema Tanzania nzima hauna ugomvi na msanii yote. Kipi kinafanya Ibrah kuwa sawa na wasanii wote?
Ni kwa sababu sisi ni family, sisi tunafanya kitu kimoja. Yes, mwenzio anapofanya ngoma kali mpongeze. Yes, hata kama wengine hawapongezi wao wanasikiliza majumbani kwao wanasikiliza.
So mimi naamini sisi wote ni familia na tunahitaji kupush muziki wa Tanzania kwenda mbali zaidi. Sio kuangalia tu kwa jicho la Tanzania Uswahilini, tukipita mtaa Sinza watu wameongea nini. So si ni familia. Yes, mimi naangalia mbele zaidi, siangalii tu hapa.
Sawa, Ibrah, unajitahidi kuwa sana wasanii wenzio, lakini kuna baadhi ya wasanii wenzio bado tunaona kwenye kauli zao hawapo sawa na nyie upande wenu.
Kama hayuko sawa na sisi basi ni yeye. Na kama akionyesha kabisa kwamba dhahiri siko sawa na yeye, na mimi siwezi kuwa sawa naye kwa sababu kanionyesha hayuko sawa. Yes.
Si wa tena. Baba yangu kwa Magufuli. Si nikudanganye Mugabe. Kwa nyota yangu mimi ya sufuri. Kula yangu tumasabe. Tulimbe wote. Mkono mmoja hapo tunaenda. Tena what I believe, what I believe. Alipolopaga moyo, oh, akaugawa. Nimeupa na wivu, nina wivu moyo wangu. Hakuwaga Tulimba, hatuna kwanza mapesa meza wa pombe. Utaweza mwana wa ng'ombe. Njoo agiza nyama na pombe. Njoo nikupe bwaja ng'ombe. Si, atena obebiolani mchezaji kuzunguka. Yani nipe nikupe kabla kuja pambazuka. Prada, Prada, Prada shika. Eh bwana, hivi kweli kuna mashabiki wa KondeGang hapa? Sijawaona, sijawaona. Ah, kama kweli ni shabiki wa KondeGang ndio mkono mmoja hapa. Mkono mmoja hapa mpaka kule. Mkono mmoja hapa. Alafu tunaenda kushoto. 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 Tunaomba wote sio? Tena everybody see yeah. Yeah. Tunaanza, tunaimba. Eti wote nisijui hata nifanyeje. Maana hata siamini ninaimba na wewe, tunaimba wote ili kulaka pa kongote. Maana chakula ya nini? Wanangu tunaimba. Eti ukamashangaza litaka. Ngoja ngoja inaniumiza. Masikini umeshakata. Eti umezaka tuwejezana. Na unaponda yangu fupi. Eti unanyonga tajiri wewe. Tunaimba wote tena na imani tajijengea nisikuwaze. Unaona before nilitimia leo mfano mandama umebanduka, labda yangu nyota imefifia. Simazi mbendele umeshilingi tu kama usiporudi. Hey, hey. Alitachelewa mama. Ona kupona maradhi ya moyo. Hey, hey. Kama si wewe nani tena? Ona nitachelewa. Tunaimba wote. Eti mwenzako ninajaribu kujisaulisha ila halafu ninakikumbuka na komesari japo nanionyesha dharau, moyo hautaki koma. Mwingine sitaki tena na usizani akanitagusa utibe omana nitapenzi lako ntapi na mimi utarudi weche masikosa ujue kupikwa nguruwe kwa binadamu mchungu. Tunaimba wote, weka mkono mmoja hapa. Yeah, yeah. Tena wewe sema KondeGang, sema KondeGang. Eti wamekuteka wea wea, simazi mbendele na shilingi tu kama usiporudi. Hey, hey, alitachelewa mama, onana kupona maradhi ya moyo.
Hey, hey, hey. Kama si wewe nani tena?
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.